Kwenye taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni ya leo, madaktari na wauguzi katika hospitali za umma wametangaza kuendelea na mgomo wao baada ya mazungumzo yao na wakuu serikalini kugonga mwamba kwa mara nyingine. Viongozi wakuu wa muungano wa madaktari KMPDU wanadai kuwa serikali ni sharti itimize ahadi waliotia sahihi ya makubaliano yao mwaka 2013. Huku mgomo huo ukiingia siku ya tatu, viongozi mbalimbali waishinikiza serikali kutimiza ahadi hiyo. Kwa upande wake, Rais Uhuru Kenyatta amewataka madaktari hao kurejea kazini bila masharti yoyote. Na mwanamume mmoja amtoa uhai mamake kwa sababu ya ardhi. Inadaiwa kuwa kijana huyo alitaka kuliuza shamba lao katika kijiji cha Gathama, eneo bunge la Gatanga. Naam, karibu mtazamaji kwenye sehemu hii ya Elewa Sheria ambayo inakujia kila siku ya Jumatano. Leo tunakwenda na mkumbo, kumaanisha kwamba tangu siku ya Jumatatu kumekuwa na mgomo wa madaktari na wauguzi, na hii leo pia wasimamizi wa kliniki wameungana kwenye mgomo huo mapema hii leo. Ni mgomo ambao unaoshinikiza kutimizwa kwa ule ama makubaliano ambao waliweka kati ya madaktari na upande wa serikali, makubaliano ambayo mtazamaji yaliwekwa mwaka 2013, lakini kufikia hadi sasa muda huo wote kumekuwa na ahadi ambazo kutoka upande wa viongozi wa muungano wa madaktari yani KMPDU imekuwa wamesema kwamba ni ahadi ambazo bado hazijatekelezwa. Je, makubaliano haya yamaanisha nini hasa kisheria? Manake lazima wakae chini wakubaliane, tutafanya hivi na hivi na hivi, lakini iwapo mtu ama upande mmoja wanakiuka makubaliano yale, je, hatua ni zipi za kufuatwa? Tumeona upande mmoja tayari wameachana na shughuli zao za kazi, upande wa madaktari, na wamefanya mgomo. Je, upande wa serikali ni jambo gani ambalo wanalostahili kufanya? Na kisheria, je, hii mikataba ina maana gani? Je, inasaidia katika kupeleka mambo kwenda sawa ama ni mikataba tu inawekwa kama kwenye frame, yani inawekwa kama picha? Leo tunazungumzia masuala haya na sheria ambayo inafungamana na mikataba. Hivyo basi wakili wetu kama kawaida George Kithi, asante sana kuweza kufika siku hii ya leo kwenye studio zetu. Nadhani umekuwa ukifuatilia taarifa kuanzia siku ya Jumatatu, na kabla ya siku ya Jumatatu wiki mbili zilizopita pia tuliweza kufanya mahojiano hapa studio kuhusiana na maandalizi ya mgomo huu.
Naam.
Maanake kuna muda pia viongozi wa madaktari na viongozi wa wauguzi pia walitoa kama notisi kwa serikali na vitu kama hivyo kuhusiana na mikataba ambayo waliwekeana wenyewe. Hii mikataba inamaanisha nini?
Naam, mara nyingi huwa mwajiri na mwajiriwa, ajira huwa ni muhimu na ndo upatanishe kati ya hao wawili. Ikawa kwamba mtu humfanyia kazi mtu aliyemwajiri na kulipwa fidia kwa upande wa mapato.
Ndio.
Sasa ikawa kwamba mara nyingine huwa kile kiwango cha mapato ama fidia inayolipwa ikawa ni mshahara ama ajira huwa mpaka kiongezwe kwa sababu maisha hugeuka, hali ya maisha hugeuka, na kuna sababu nyingi ambazo ajira huwa lazima iongezwe.
Hali ya maisha, ugumu wa maisha. Naam.
Vitu vingine, vigezo vingine kwamba mtu akifanya kazi kwa muda fulani, mara nyingi akikaa pale katika yale mamlaka yake kwa muda bila labda kupandishwa cheo ama mamlaka kuongezwa, ikawa kwamba si fidia ya kutosha. Kwa hivyo kuna vigezo vingi kwa itikadi zozote za kazi ambazo huwa zinafuatwa, na pia inaambatana na labda ile sekta yenyewe ilivyo hapa nchini na pia katika hali ya kimataifa. Sasa watu wengi huwa wanakaa na kuongea na wale waajiri wao, lakini huwa wanatumia vyama vyao tukaziita union, ili mradi kwamba wao ndo wanatumiwa kama wasemi na sauti za kuweza kuleta makubaliano na mikakati mingi inawekwa.
Sauti.
Kwa mfano, mtu atalipwa fidia gani? Pili, wakati mtu kwa mfano anataka kuongezwa cheo, ni mikakati gani itakayofuatwa? Tatu, ni fidia gani italipwa mtu kwa mfano akiwa ashaenda nyumbani, yuacha kazi, yafutwa kazi, na mambo mengi kulingana na itikadi za kikazi ilivyo na sekta husika. Sasa huwa wakikubaliana na wakiandikishiana, Wanatia sahihi ule mkataba, lakini mkataba ule mpaka upelekwe kotini ili haya mazungumzo ambayo yamekubaliana wakiwa nje huko kotini yataratibishwa.
Ndio. Ndio.
Sasa anageuka kama amri ya koti kwamba jambo fulani ni lazima lifuate kwa niaba ya wale wengine wote ambao wanahusika katika yale makubaliano, yani wale watu ambao kwa niaba yao mazungumzo yamefanywa.
Ndio.
Sasa ikawa kwamba ikigeuzwa ikawa amri ya koti ni lazima sasa yule mwajiri na mwajiriwa afuate. Lakini mara nyingine kama kuna ukiukaji wa mkataba huo, koti hiyo hiyo ndio inahusika katika labda kupatanisha pande zote mbili na kujua haki iko upande gani.
Aha.
Naam.
Huu ndio mkataba unaojulikana kama CBA kwa lugha ya ndio, kwa lugha ya Kiingereza.
CBA, Collective Bargaining Agreement. Naam.
Mtazamaji, bila shaka umepata picha halisi ya mkataba unamaanisha nini, na ni makubaliano bila shaka kati ya mwajiri na mwajiriwa, na kuna mambo mengi ambayo baadaye mwisho mwisho nitakuelezea hasa kuhusiana na mkataba huu wa madaktari kwa uchache tu ambayo aliweza kuangaziwa kwenye mkataba huu. Lakini tukiendelea na mahojiano yetu hivi sasa, upande mmoja ni kana kwamba unataka kukiuka yale makubaliano, manake ule muda ambao ulikuwepo ni kama umepita. Madaktari pia wakatoa notisi yao kwamba iwapo itafika siku fulani, tutawapa siku fulani, iwapo zitaisha hizi siku na hatujakaa chini kufanya mazungumzo na kutupatia kile ambacho tulikuwa tunataka, tutaacha kazi ama tutaachana na kazi, tuingie barabarani, tutagoma kwenye kazi. Upande mmoja unapokosa kukidhi yale mahitaji ambayo yako kwenye mkataba ule, ni kitu gani kitafanyika?
Nadhani utata hususan katika huu mkataba ambao uko sasa kuhusu madaktari ni kwamba haujapelekwa kotini kuratibishwa.
Kotini? Ndio.
Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima lifanywe, na nadhani tetesi kwao ni kwamba lazima uweze kuratibishwa kwa sababu ni jukumu. Pili ni kwamba yale makubaliano hajatimizwa. Mmoja wao ikawa lazima iwe nyongeza za mshahara, lakini pia hali ya utendakazi, vifaa vya utendakazi hakuna. Kwa hivyo wao wakawa pia taaluma walionayo hawaitimizi ipasavyo. Lakini pili ni kwamba wao wenyewe afya yao iko katika hatari. Kwa sababu gani? Usipopata vile vifaa ambavyo vinakukinga wewe, kwa sababu wagonjwa wengi wao ni wale wagonjwa ambao magonjwa yao yanaweza kumpata mpaka daktari, na magonjwa mengine yana ukali fulani na hatari fulani.
Daktari, ndio.
Sasa wao kama hawajapewa vifaa husika hawatendi kazi kwa upande kama ipasavyo ama kwa kuwajibika, kwa sababu kuna ule uoga ama pia kuna hatari fulani ambao wenyewe wanazipata. Kwa hivyo ziko tetesi ambazo lazima ziongelewe, na ni ukweli, kwa sababu watu wakienda katika mahospitali hali ya kazi wanaiona. Kwa hivyo vuguvugu ambalo liko hapo ni kwamba ndio mambo fulani lazima yatendeke. Serikali nayo inashikilia kidete kwamba lazima mazungumzo yafuate kanuni, ambapo lazima kama tutayafuata yapelekwe kotini, kwamba ambao kwa siku nyingi hayakupelekwa. Lakini tatu ambao ni tetesi ambayo iko ni kwamba je, mtu wa kawaida wajua Waswahili ndio wakasema kwamba fahali wawili wanapopigana zimeazo ni nyasi, kwa kwamba sasa hapa ni mgonjwa na mwananchi wa kawaida ambaye yeye akiwahohea wengi ambao hapa nchini tujuavyo ni kwamba wale wanaenda hospitali za kawaida ni aidha wana dharura, kwa mfano kutoka kwa ajali, ama wana umaskini ama hali fulani kwamba haizi enda hospitali za kawaida, ambao ni itikadi ambayo imechipuka sana.
Ziumiazo ni nyasi. Ndio. Hospitali za umma
Kwa mfano hospitali huwa wanaoenda hospitali za binafsi ni wale ambao wana uwezo, wanaoenda shule za binafsi pia ni wale ambao wana uwezo. Kukawa kwamba kuna aina fulani ya mgawanyiko wa wenye pesa na ambao hawana hapa nchini.
hawana. Ndio.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linadhalilisha mwananchi wa kawaida, na daktari akigoma, haki ya kugoma ni hii kwamba una haki ya kugoma, yani kutofanya kazi ambao unatakikana uifanye, ili mradi kwamba mtu fulani aumie, ndio dhamira yake ikawa kwamba usikizwe, kwa sababu inaonekana kwamba hujasikizwa. Ndio sheria ikasema mpaka upeane notisi kwamba wewe ulikuwa unataka kusikizwa kupita kwa ile notisi, lakini hujasikizwa.
Ndio.
Ndio ikawa kwamba baadaye ni kwamba notisi ishapeanwa, lakini koti inaweza kusitisha hiyo notisi kulingana na vile wahusika, kwa mfano mwajiri atakavyopeleka mashtaka kotini. Kwa mfano kwa safari hii ni kwamba ile Council of Governors COG walipeleka malalamishi kotini kusema kwamba bado tunaendelea na kuongea maongezi na labda ni muhimu kwamba tusitishe huu mgomo.
Ndio. Maongezi. Ndio.
Naam.
Aha.
Nani alistahili kupeleka makubaliano haya kotini?
Nijuavyo mimi ni kwamba mtu yoyote ambaye anahusika katika mkataba wote ana haki ama jukumu la kupeleka mkataba huu kotini. Kwa hivyo pande zote zina uwezo wa kupeleka mkataba huu, na ni wengi, vyama vingi sana vya unions vimepeleka mikataba hii kotini, na pia wale waajiri, ikawa ni serikali ama sekta yoyote ile ya mwajiri, ishapeleka makubaliano haya.
Swala jingine hapa ambalo kidogo tutataka tuliangalia kwa pande zote, manake wakili, hapa tunaangazia masuala ya haki ya mwananchi kupokea huduma za afya.
Naam.
Kwa mfano, mtu apate ajali awe katika hali mahututi hivi sasa, na tayari unakuta kuna mgomo unaendelea. Kuna shuruti yoyote ya kisheria ambayo inamlazimu yule daktari ambaye amegoma kumhudumia mtu kama yule?
Naam, iko shuruti, lakini ni sheria yenyewe pia ina tashishi fulani, haijaweka uwazi. Kwa mfano, kama unapita njia zako na ni daktari na mtu ashaumia kwa barabara, ni hiari yako, hujalazimishwa. Kuna nchi zingine ambazo zinalazimisha watu, hata mtu wa kawaida, ikawa kwamba kwa mfano una kile kisanduku cha huduma ya kwanza, lazima mhudumie.
Ndio.
Lakini daktari hapa nchini hatuna sheria kama hiyo ambayo inam labda kumshurutisha daktari. Lakini ikiwa yeye katika ile taaluma yake ya kikazi, mtu yoyote akija ni lazima ana jukumu la kumhudumia. Katika shirika la kimataifa kuhusu mambo ya uajiri, ikaitwa International Labour Organization, ILO,
Ndio.
inashurutisha kwamba daktari yoyote ni lazima apeane taaluma yake wakati anahitajika. Kwanza, na pili, inaorodhesha taaluma ya udaktari ikawa kwamba ni tukaita essential services, ambao ni huduma ya lazima. Kwa mfano hapa nchini wakati tukiratibisha katiba yetu ilisema kwamba wanajeshi, polisi ni huduma za lazima. Kwa hivyo ikawa kwamba labda wao kugoma haiwezekani, kwa sababu tunajua wakigoma nini kitakachofanyika kwa upande wa usalama. Kwa hivyo labda kitu ambacho tulikosea sisi ni kuangalia madaktari tuwaweke katika mojawapo kitita cha wale ambao wahusika ambao tunasema kwamba wao huduma zao ni za lazima na hawaruhusiwi kugoma, lakini kwamba kuwe na fidia muhimu. Kwa mfano pesa wanazolipwa ni kutilia maanani kazi yao na kwamba ni kazi muhimu.
Ndio.
Kwa sasa ndo tunagundua kwamba kazi yao ni ya lazima, kazi yao ni muhimu, na labda tuwachukulie kidogo na kuwakimu vyema, si kuwachukulia vile tulivyokuwa tukichukulia kitambo, kwa sababu wanadhalilishwa na wao wenyewe wanajisikia wamedhalilishwa, ndio sababu safari hii wakagoma. Na wengi wao wanapenda kazi yao, wengi wao wanahudumia wananchi, wengi wao kwa muda huu wote wamehudumia wananchi bila vifaa, bila malipo na kuhatarisha maisha yao, lakini labda imefika wakati ambapo lazima wasikike.
Vyema, kuna taarifa hapa ningependa nikusomee.
Naam.
Imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na ni taarifa ya leo kutoka mahakamani ambayo imewataka wakuu wale wasimamizi wakuu wa hii miungano ya madaktari pamoja na wale wauguzi. Imewataka wafike mahakamani siku ya Jumanne wiki ijayo kwa sababu ya kupuuza agizo la wao kuzuia mgomo wao. Hapa mahakama inaingilia vipi wakati tayari walikuwa washagoma na walikuwa washatoa notisi zao za kugoma, ingawa serikali ilisema kwamba mgomo wenu unafaa uzuiliwe, murudi kazini, tuanzishe mazungumzo upya?
Naam. Naam. Mahakama ikipeana amri huwa ni aina fulani ya kushurutisha mtu kufanya kitu ama kutofanya kitu fulani. Kwa mfano, amri iliyopeanwa wakati huu kwa hii hali ya mgomo wa madaktari ni kwamba mgomo ni lazima usitishwe, na kwamba wakiendelea na huo mgomo wanakosa kutii amri ya koti ya mahakama.
Mahakama.
Ili mradi wameendelea na mgomo, wamekosa kutii. Na mara nyingi huwa watu wengi wanasema kama hawajapewa ama hawajapewa ama kuwa served ile order, tukasema kwamba lazima iletwe kwako ione ndo uweze kuifuata.
Ndio.
Lakini hili ni jambo ambalo linajulikana katika umma, ndo koti labda ikafadhaika kwamba waje wajieleze ni kwa nini hamjatii mpaka safari hii. Mlikuwa amri ni kwamba jambo kilikuwa liko kotini na koti inaendelea kusikiza linalojiri, malalamishi na inangoja kupeana uamuzi wake baada ya kusikiza pande zote.
Kuna mambo fulani ama amri fulani huwa zinapeana, mara nyingine ni amri za muda tu, ili mradi kwamba kesi iendelee ikiwa imestiri jambo husika. Wakati huu ni kwamba kustiri ule mgomo, kwamba ikiwa kwamba ni nyongeza, koti itaamua ni nyongeza gani ni lazima zifuate, ama ikiwa ni yale makubaliano, makubaliano lazima yatafikiwa.
Hapa tukizungumzia kustiri ule mgomo.
Kwa hivyo ukikosa kutii hiyo, kama una hakika kwamba wewe unajua ama unaelewa kwamba amri hiyo umepeanwa, una jukumu la kuitii, na kama hutatii unaweza kuadhibiwa, tukaita contempt of court, yani umekejeli koti, umekosa kutii koti, na unaweza kuadhibiwa si zaidi ya miezi 6 jela makorokoroni, ama kuambiwa pia ulipe fidia ya kifedha.
Hapa tunazungumzia viongozi wakuu katika muungano kama ule wa wauguzi.
Mtu yoyote ambaye amekosa kutii ataadhibiwa. Nadhani wakati naam.
Ngoja kidogo wakili, ngoja kidogo. Hawa ni mjumuiko wa watu. Tunazungumzia viongozi wakuu wa wale wauguzi ama ni wale wauguzi wote ambao wamegoma?
Ni hivi, ni wauguzi wote ambao wamegoma kwanza, lakini mara nyingine inakuwa vigumu kuadhibu halaiki ya watu. Ikiwa wewe kwa mfano imesemekana kwamba pale Uhuru Park kusiwe na mkutano, watu wote waende pale, huwezi kuwashika wote kwa korokoroni, lakini kuna wale ambao wamewambia mje hivyo hivyo.
Ndio. Ndio, ndio, ngumu.
Sasa wale ndo unawafuata ili mradi kwamba wao wakitii, basi halaiki pia itatii.
Ndio.
Ndio ikawa kwamba sasa wakati huu inaonekana kwamba wanafuata kwa dhati wale viongozi husika.
Vyema, kumalizia basi mahojiano yetu jioni hii, kwa Mkenya wa kawaida atarajie nini katika mkondo wa sheria ambao utakaochukua hivi sasa kuhusiana na mgomo huu, hasa baada ya kutolewa amri kwamba usitishwe kutoka kwa serikali, lakini mgomo unaendelea, na vile vile kumetolewa amri nyingine sasa kutoka kwa mahakamani kwamba hawa viongozi wanahitajika siku ya Jumanne wiki ijayo.
Naam. Naam, sina tashwishi kwamba mgomo utaisha ikiwa amri ya koti bado iko, kwa sababu wakikosa kutii amri ya koti, wao wenyewe wanataka haki ya kwamba haki itendeke. Kwa hivyo itabidi wanatumia koti pia ili haki itendeke upande wao. Vile vile uamuzi ukipeanwa kwamba haki ifanywe kwao, wao watafurahi kwa sababu ni koti imesema.
Ndio.
Kwa hivyo wanategemea koti kutendewa haki. Ikiwa koti imepeana amri kwamba watii vitu fulani ama vipengele fulani, itabidi pia waendelee na utiifu huo. Kwa hivyo nadhani kwamba kuna mgomo huu utasitishwa si kitambo, na kwa sababu ya ile amri ya koti ambayo ipo. Naam.
Vyema kabisa, asante sana Wakili George Kithi. Kila siku ya Jumatano huwa tunakuwa naye hapa tukiangazia mambo ambayo yamechipuka. Kwa mfano hivi sasa tumeangalia sheria kuhusiana na migomo na hata yale makubaliano, kwa Kiingereza ni CBA, siku hii ya leo. Asante sana, bila shaka umepata mawili matatu mtazamaji kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea katika mkondo ama safu ya sheria. Kufikia hapa basi sina la ziada, langu tu ni kuwashukuru kwa kutazama taarifa zetu kuanzia mwendo wa saa 10. Kwa niaba ya wenzangu ambao tunashirikiana kufanikisha taarifa hizi, mtazamaji, pata taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku hii ya leo, na asante sana. Kesho pia ni siku, naomba tufanye tena kama leo. Uwe na usiku mtulivu, kwa heri. Kwenye taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni ya leo, madaktari na wauguzi katika hospitali za umma wametangaza kuendelea na mgomo wao baada ya mazungumzo yao na wakuu serikalini kugonga mwamba kwa mara nyingine. Viongozi wakuu wa muungano wa madaktari KMPDU wanadai kuwa serikali ni sharti itimize ahadi waliotia sahihi ya makubaliano yao mwaka 2013. Huku mgomo huo ukiingia siku ya tatu, viongozi mbalimbali waishinikiza serikali kutimiza ahadi hiyo. Kwa upande wake, Rais Uhuru Kenyatta amewataka madaktari hao kurejea kazini bila masharti yoyote. Na mwanamume mmoja amtoa uhai mamake kwa sababu ya ardhi. Inadaiwa kuwa kijana huyo alitaka kuliuza shamba lao katika kijiji cha Gathama, eneo bunge la Gatanga.